Jumla ya watu waliofariki nchini kutokana na ugonjwa wa COVID-19 imefika 1,500 baada ya watu 16 zaidi kuaga dunia katika takwimu za hivi punde za korona. Idadi ya maambukizi ni watu 1,253 kutoka sampuli 10,170 zilizopimwa na kufikisha idadi ya maambukizi kuwa 86,383. Idadi ya watu waliopata nafuu ni 11,324, hii ikiwa ni idadi ya juu zaidi ya waliopata ama waliopona ugonjwa huo wa korona tangu ugonjwa huo wasili nchini. Na mtazamaji, naarifiwa kwamba haya yanajiri huku zaidi ya wahudumu 50 wa matatu wakikamatwa mtaani Kawangware kwenye operesheni ya kuwanasa wanaokiuka maagizo ya kudhibiti msambao wa korona nchini. Ben Kirui anaarifu zaidi.
Ukaidi wa wahudumu wa matatu kuhusu maagizo ya Wizara za Usafiri na Afya ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona uliwafikisha hapa katika kituo cha polisi cha Dagoretti, magari zaidi ya 20 yakinaswa kwenye operesheni iliyofanywa na maafisa wa polisi mtaani Kawangware.
Basically what we have is a multi-agency team together with the SACCO management.
Ili tuweze kuzuia wananchi kuambukizwa huu ugonjwa, kila gari inastahili kuwa na thermogun ili mtu ambaye joto yake imezidi kile kiwango ambacho kimesemekana anastahili asitagamane na wale watu wengine.
COVID haipimwi na temperature peke yake. COVID inapimwa mapua na kwa mdomo, so that unajua mtu ako na COVID ama hana, not temperature. Temperature unapata mtu akiwa na fever tu ya kawaida, temperature yake itakuwa juu. Hata mtu akule pilipili mingi atakuwa kuna nini na temperature iko juu. So temperature does not mean that ni COVID.
Ukaidi sio tu kwa upande wa wahudumu wa matatu, bali pia miongoni mwa Wakenya kwa jumla. Wengi wamekuwa wakiabiri matatu ambayo wanaona tayari na zaidi ya idadi ya abiria wanaohitajika. Fauka ya hayo, kulingana na maafisa wa polisi, wahudumu wa matatu wataubeba mzigo huo.
Abiria atasema ya kwamba mimi nimechelewa, but the operator, the conductor, yeye ndiye anastahili kuiguide.
Na huku wahudumu wa matatu waliokamatwa wakikiri kukiuka maagizo ya COVID-19, walijitetea wakisema kuwa kuzorota kwa biashara zao kutokana na kuwabeba abiria wachache kumesababisha hali hiyo. Aidha, wanasema hali hiyo imechangiwa na tabia za viongozi wanaovunja maagizo yayo hayo.
The fish starts to rot from the head. I think imekuwa culture ya Kenyans whereby ukienda kwa siasa ni kawaida, ukienda kila mahali ni kawaida.
Wahudumu wa matatu wametajwa kuwa miongoni mwa Wakenya wanaosambaratisha vita dhidi ya msambao wa korona nchini. Maafisa wa polisi sasa wakitoa onyo kali kwa yeyote atakayepatikana amekiuka maagizo kutoka kwa Wizara ya Afya. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.